Kawangware. Akamwambia okay, no problem. Mimi naye niko side za Utawala. So the moment nitakuwa free nitakutafuta. Kwa hivyo Titus ako Nairobi. Tuite Titus.
Bibi mwema. Bibi unayempenda.
Tuite Titus. Director, tulete Titus. Tuchome hii kitu kabisa.
Titus huyu ambapo message zimetumiwa.
Aha.
Ati yuko wapi?
Aha. Naona akisema ako Kawangware.
Uliza bibi yako.
Hebu piga namba.
Ati hiyo mambo katoka wapi kwenye simu yako?
Unajua sometimes mapenzi kuidescribe huwa ni ngumu. Unayempenda unapata anapenda mwingine. Huyo mwenye mwingine ambaye unapenda kuna mtu wake. Inaitwa Kenya. Karibu Kenya, nchi yenye mpenzi wako ako na mpenzi wake. Ivan, nitakurudilia tena. Ladies and gentlemen, kama huja subscribe, sijui unangoja nini, please subscribe. Ni sawa sawa? Nitakurudilia tena Ivan. Hamna haja, wengi walikataa watoto. Wakasema, oh, mimi wa mtoto simjui, hiyo mimba sio yangu. Sasa hivi venye tunazungumza, mtoto amenawiri kwa maisha. Nitakupea mfano na Gidi. Unajua Gidi?
Gidi Mepu
Gidi the famous wa Radio Jambo.
ule wa radio. Oe.
Unamjua?
Ndio huyu.
Gidi babake alimkataa. Babake kumkataa, mamake akamlea. Saa hii Gidi ni alikuwa Harambee Stars coach. Wakati babake alisikia mtoto wake ameanza kuwa na hela, alianza kumtafuta.
Lakini hii ilikuwa ni historia ya Gidi na babake.
Na ndio nakufananisha tu.
Tunafananisha na nani? Mimi.
Saa hii
Mimi na nani? Mimi na mtoto yangu.
watoto unakataa wa huu mama kesho.
Nifananishe mimi na mtoto ambaye mamake ni huyu. Mambo ya Gidi, mambo umeleta maneno mingi, mifano mingi. Sasa bwana ya baba ya Gidi na Gidi, hao ni story yao.
Na ndio nakwambia, na ndio that's why ndio pia mimi nakwambia usikatae damu yako.
Ule baba yake ndiye alimisi, mbona akakataa damu yake? Mimi damu na najua damu yangu. Damu yangu naijua, mimi ndio nitajua damu yangu ama wewe ndio utajua damu yangu?
Una uhakika huyo mtoto ni wako? Una uhakika?
Nyinyi kwanza,
Hata labda huyu mtoto si wako. Una uhakika?
mtoto nani mwenye sio wako?
Huyu mtoto mdogo,
Ongea jambo gani wewe?
wewe umesikia nimesema nini? Na ndio nimekuambia umechanganyikiwa.
Si ongee kitu kingine, lakini usiongelele ambaye ni mtoto yangu bwana wewe. Na bibi yangu nakwambia mtoto yangu na bibi yangu ndoa yangu achana nayo.
Mimi nataka usaidie watoto wako. Sina msimamo mwingine.
Sawa sawa, achana nayo.
Msimamo wangu ni usaidie watoto wako. Huo tu.
Wewe ni mtoto wetu, wewe
Mtoto yupi? Akisaidia huyu asaidia hata yule. Huyu wako anazuia wale wengine baraka.
Babake mtoto wako ni nani?
ni wewe. Sisi ndio.
Wewe ndio baba ya mtoto.
Ayaye.
Na umeacha watoto wako nyumbani. Una uhakika ungependa hata wewe kuharibiwa ndoa? Unaweza penda kuharibiwa ndoa?
Sisi hatukujui.
Unaweza penda kuharibiwa ndoa? Utanijua kupitia kwake. Muulize mimi ni nani?
Dorcas.
Unafaa kunijua saa hii, huo wakati wote tumeongea unafaa kuwa umenijua.
Danganywa achana.
Bado hunielewi mpaka saa hii.
At least yote yote tumekaa hapa Dorcas, ungekuwa ushasikia uchungu wa mama.
Achana.
Na ungekuwa umeelewa kenye mama anajaribu kufanya kusema. Kenye mama anataka, hasemi muachane na mpenzi wako. Kenye anataka ni hashughulike kwa watoto na washughulikie, maana ni right yake. Anapaswa kuwashughulikia.
Hiyo tu.
Huyu mama mimi simjui.
Sijauliza kama unamjua. Sijui kama unasikia kenye anasema.
Utanijuaje maana bwanako mwenyewe amechanganyikiwa hakuelezi mimi ni nani?
Unajua Dorcas, unafanya hadi nashangaa,
Umetoka hapo.
Acha.
naona kumbe, naona ulikuwa mrahisi sana, ndio maana ulipata mimba. Maana kuelewa kwako ni iko chini. Ninakueleza huyu mama
Na statement zako uongee vizuri. Sio hatujakuja hapa kwa sababu ya madharau.
We mwanaume nyamaza, sikiza kwanza.
si madharau.
Tuone.
Huyo unamuona akiwa mrahisi, mnamuona akiwa cheap huyo.
Hiyo ni wewe umesema.
Kama yeye si chipu ni nani?
Watu wenye wako cheap ni wale wa kuzunguka ati sijui watoto wa kina nani, hatajui watoto wake nani alimzalisha labda. Unaona?
Kama nani?
Hakuna mwenye sijataja jina la mtu na sijasema mtu.
Wewe mwenyewe hujielewi, umeacha watoto nyumbani.
Wewe umenipa mfano huko nami nimekupa mfano sasa. We bro na wewe bwana. Wale ni watu wenye hawajielewi.
Wametoka wapi?
Usije hapa u despise bibi za wenyewe, sawa sawa.
Wewe unajielewa?
Dorcas, ungesikiza huyu mwanamke, usikie uchungu yake na umuelewe.
Sikuje kuleta story kama hiyo.
Maana hata wewe pia ni mwanamke. Utafanyiwa tu the same. Dunia mviringo. Unaelewa? Dunia mviringo.
Siwaelewi.
Utatuelewa. Kama huelewi utaelewa, unafaa kuwa unaelewa sahi.
Hakuna jambo.
Nisaidie simu.
Elewa kupitia bwana yako.
Nisaidie simu. Umeweka anti delete?
Sana achana hao.
Niweke password. Bro, mimi nimefanya hii kazi kwa siku mingi na huwa inaramba watu.
Inaramba watu lakini hairambi mimi. Mimi wananijua kweli? Umewahi ku invite mtu mwingine hapa kwa show yako?
Hata wenye huwa inawaramba si ati ni watu najua, huwa tujuani.
Mtu kama mimi. Hamjuani?
So si ati wewe ni special. Chunga isikurambe.
Inirambe namna gani? Bana mimi najiamini bana. Mimi ni mwanaume wa kujiamini.
Mwanamke, acha nikwambie kitu utanikumbuka nayo.
Inirambe namna gani?
Mwanamke ni mtu anaweza kaa na wewe 50 years lakini hakupendi.
Hiyo ulidanganywa na nani? Nyinyi hamjui kupima mtu kama anakupenda.
Kumbe wewe mzee umekuja huu mji ukawa mjanja sana kama watu wa mjini.
Anakupenda. Wacha nikwambie.
Umekuwa mjanja sana.
Bro wewe labda kama wewe hujajua mtu kama anakupenda. Kuna test zile wanaume huwa kuna vitu unaona.
Wajifanya mjanja sana. Ivan, nakuuliza, wajifanya mjanja sana. Umekuja mjini ukawa mjanja.
Hakuna mjanja, hakuna ujanja niko nayo.
Umefunzwa ujanja mjini.
Hakuna ujanja niko nayo.
Unaona?
Hakuna.
Hakuna. Lakini ninajua chenye najua huyu ndiye bibi yangu na yule mtoto yangu.
Password hadi WhatsApp. Red flag.
Hakuna ujanja mwingi.
Password hadi WhatsApp. Kuna kitu ambayo unaficha.
Hakuna.
Kuna kitu ambayo unaficha.
Naficha kitu gani naficha? Naficha kitu gani? Hata vicha nangi, simu zetu zinakuanga wazi wazi.
Mwisho ulishika simu lini?
Nini hiyo hizo message zenye mmepata kwangu, hizo zenye mmepata
Uko kwa simu yake, uko kwa simu yake ndani.
Kidogo tu nauliza, mwisho kushika simu ilikuwa lini?
kwangu, hiyo ni story yenu. Sijakaa sana, labda ni wiki kama moja, lakini ni vile nilikuwa busy busy hapa kule, naingia late kwa nyumba, lakini sisi watu tunaamini yangu kwani simu hiyo message imepata kwangu, hii ni issue yenye tutamaliza kwa nyumba sasa.
Niweke tena password.
Hii ni issue tutamalizia kule kwa nyumba.
Naona kikiramba mtu. Mimi kikuramba nitakuimbia wimbo tu mmoja. Unayependa kampenda mwingine.
Na sio wote wanarambwa.
Okay.
Sio wote wanarambwa. Sio wote wakurambwa bwana. Haya. Sio wote wakurambwa bwana.
Huwa hutumii Facebook.
Natumia.
Nipeleke Facebook iko wapi? Oh, nimeiona. Password kila mahali. Password kila mahali.
Ulikuwa umeweka password. Ulikuwa umeweka password huko. Na hiyo hata mimi nilikuwa nimeweka anga nikaitoa. Walikuwa lakini vile siangalia sana.
Inasema wahenga wakasema dalili ya mvua ni mawingu.
Na kweli mnadanganyana. Hayo ni mapenzi gani? Hakuna mapenzi hapo.
Niweke password.
Unajua wale huwa wenye wanaaminiana huwa hawajifichangi sana.
Mnaaminiana na meka password kila mahali, mnaaminiana wapi?
Acha kubishana naye. Unajua ukibishana na mjinga,
Hawachunguzangi sana. Hata ukiweka password kama nimekuamini, sio lazima nikutafute kuona.
ukibishana na mjinga utakuwa mjinga. Ni unyamaze tu. Nilisikia huku ndio siku hizi mna cheat sana.
Yaani hii pasta show hii ni nini hii mnafanya hii? Yeah? Sasa hii ni waste time. Unaona saa hii ningekuwa biashara zangu ningekuwa
Hakuna time wana waste.
Tuharibia tu ndoa tupe.
Hakuna ndoa inaharibiwa hapa.
hiyo ndio nimeona hapa.
Mnafaa kunyamaza, hakuna kitu mnaongea.
Tunaharibu.
Unajua jamaa ananipigia simu ananiambia ni mbuzi, ni ng'ombe sijui ngapi?
Nyamazi.
6. Niambia 6, niambia ngapi?
Ng'ombe za kwenda wapi?
Wewe ukaona ng'ombe zinakuja tu hivyo.
Uliambiwa ukaona ni ng'ombe zinakuja. Kuna ng'ombe ulipeleka kwetu? Na wewe unamdanganya huyu.
Potezea wakati.
Kuna ng'ombe ngapi umepeleka kwetu?
Mdanganyi, huyu ni bwanangu.
Hakudanganyi. Wewe umechukua mume wenyewe, umechukua mume wenyewe, unajua unaongea nini wewe sasa?
Sisi
Sasa ni nini unaongea wewe mtoto mdogo?
Chana
hatujui.
Oh, aniachane.
yeye
Aachane na mimi.
Si ndio?
Ni sawa.
ongee.
Tutajua mjinga ni nani?
Ni wewe tu.
Kawaida tu, chana hawa, kawaida, nyamaza.
Kawaida yao hiyo, acha nao. Wewe nini natafuta kwenye simu? Nakichelewa sana. Chukua hii simu yako. Unajua siku hizi ujanja.
We mwanamume si unyamaze. Shida yako nini?
Usije sana na wanawake.
Hauwezi nyamaza?
Tena na bwana wangu.
Sana na wanawake.
Bwana yako, bwana wa aina gani?
Tene.
Ni bwana yako?
Si ndio?
Tene.
Una uhakika?
Ah, kanyagia.
Si ndio?
Kanyagia.
Naona mkidanganyana hapo.
Niliwaambia dalili ya mvua huwa nini? Mawingu. Hiyo ni emoji ya mapenzi. Sio mimi nimetuma. Emoji ni ya mapenzi. Sijui umeona director? Na ni Facebook. Emoji, tulia.
Sina soma.
Ah, tulia, tulia, usikuwe na pressure.
Acha ni nini baby?
Usikuwe na pressure.
Mkae chini.
Pressure ni ya nini?
Tulia, tulia. Haina shida.
Kaa chini.
Mimi nitajua kama ni wangu, mimi nitajua tu.
So uliku... Tulia, tulia.
Mimi si yangu wameipagua vizuri sana na nimekwambia.
Pressure ni ya nini?
Kutuharibia ndoa.
Eh? Ati?
Anasema nini sasa?
Mimi sijasoma kitu.
Tulia, tulia tuone.
Nataka tu nionyeshe, hebu niwekee password.
Tulia baby, tulia baby tuone. Hata na hawa.
Hebu niwekee password.
Hawezi bomoa hii ndoa. Sawa sawa.
Weka tu password.
Wasiwasi, usikuwe na wasiwasi. Hawezi bomoa hii ndoa. Hata kama hiyo ujanja. Tutaonyesha.
Umeona?
Kitawaramba.
Ha?
Hebu hiyo ni gani, ni nini? Tulia.
Nimekuonyesha na ni Facebook.
Emoji.
Bado sijaingia WhatsApp.
Emoji ina shida, anaweza kutumia brother yake. Ni nani? Kuja nionyeshe ni nini.
Kuna emoji ya kutumia brother yako na kuna ya mpenzi. Mimi sio mjinga.
Ninajua. Tulia baby. Ai, kwani vita ni ya nini?
Wewe mwanamke si utulie, si ukae chini.
Tulia baby. Tulia.
Hatujaingia WhatsApp. Hatujaingia WhatsApp. The guy anaitwa Titus.
Titus.
Unamjua?
Babe, achana na huyu.
Baby. Baby.
Ni besti yangu.
Unamjua? Ni best yako.
Nionyeshe Titus kama nijione mwenyewe.
Acha nimuonyeshe.
Hapana.
Wacha nione baby na wewe. Ni dakika moja tu, wacha nikaone.
Acha nimuonyeshe. Mbona hutaki aone?
Kwa nini hutaki nisione?
Mbona those is emoji?
Mimi sina kutrust sana, sina kutrust.
Angalia, usijifanye uoni.
Eh? Aje?
Umeona?
Titus. Emoji.
Okay.
Titus. Na hiyo jina Titus.
Na ni Facebook.
Sijaiona.
Anataka kutuharibia ndoa, hakuna kitu hapa.
Mimi hata mimi director wangu ukitumia dem hii kitu inamaanisha nini? Ukitumia tu dem the emoji inamaanisha?
Weka chini, kaa chini.
Inamaanisha unampenda, si ni kweli?
Kaa chini tulie kwanza. Wajua ni nini? Sisi tunajua tunaaminiana. Shida ni gani? Tulia. Sisi tunaaminiana.
Mnaaminiana.
Acha nikimbie WhatsApp.
Na wewe nyamazi.
Acha nikimbie
Mnaaminiana.
Unyamaze.
WhatsApp.
Sisi tunaaminiana baby. Tulia sasa ni nini? Umeona nikiwa na wasiwasi? Tulia. Sawa na watu
Na nakwambia hapa kuna vitu, kuna majina fani, kuna mtu anaitwa Nyoronyosta. Holy. Acha nikimbie WhatsApp. Nilikwambia dalili ya mvua ni mawingu.
Utulie.
Niwekee WhatsApp, niwekee password. Kenye unanifurahisha nayo, eka WhatsApp password.
Mna wasiwasi nini?
Niweke password, usikatae kuweka password.
weka password.
Ambia bibi yako aweke password.
Weka password. Si hiyo kitu kwani? Sisi tunapendana baby. Na tunaaminiana kuweka password. Mimi mbona mimi siwezi kukataa kuweka password. Weke password.
Weka password, usikatae.
Weka baby.
Siwezi.
Weka password. Iwezi kuwa tumefika huko. Weka password.
Hatujafika mahali.
Anataka kutuharibia ndoa.
Haezi. Si wamejaribu na mimi? Hawezi. Wacha tukaone anajaribu namna gani.
Mbona unaogopa?
Weka password. Kwani iko nini? Wacha tukae baby chini.
Ai.
Hey, kaa chini baby. Please. Hizo message. Kwani wacha some, kwani ni shida gani? Tulia, wacha some tuone nini.
Hai. The same Titus, this was February, Feb date 22, 2025. Ameanza hi.
Tulie.
Wewe.
Kaa chini.
Sikiza, hi, akamwambia hi.
Kuna kitu unashuku.
Aha, akamuuliza uko aje? Niko poa sana. Aha. Akamwambia niko poa, akamwambia wow, pia mimi niko poa. Akamuuliza tulia, tulia, akamuuliza tulia,
Tulia,
Tulia, some
tulia,
tulia.
kwa mpole.
akamuuliza kwani uliamua aje?
Kwani
Sikiza, kwani uliamua aje? Akamuuliza na nini? Uliamua kuninyamazia? Akamwambia hapana. Aha. Akamwambia ama tulikosana. Akamwambia hapana my love. Akamuuliza Titus, akamuuliza mtoi ako aje? Akamwambia mtoto ako poa. Aha. Akamuuliza ni kaboi ama? Akamwambia eh. Titus akamwambia so I wish, I hope hiyo kazi utamaliza mapema, utamaliza haraka those contract, nikuje nione at least mtoto hata siku moja. Akamwambia usijali. Akamuuliza kwani sasa uko? Titus akamwambia si unajua ni mahali tu uliniacha, niko nyumbani. I hope mtoto wangu ananifanana. Aha. Huyu akamjibu akamwambia anakufanana sana. Maybe nikiomba ruhusa tutapangana nikuletee mtoto. Titus akamwambia okay, no problem, ama tufanye aje, nikuje Nairobi then tupatane town. Huyu akamwambia hapana, usikuje Nairobi. The moment utakuja Nairobi mdozi wangu akikuona utaniharibia kazi. Titus akamwambia okay, no problem, I trust you, nitakam. Akamwambia okay love, okay love, have a nice day. Hiyo ilikuwa February. April amesalimiwa hi, akajibu hi tu. Mbona umenyamaza hivyo? Kwa nini? Kwani mpaka siku hizi ni kutext? Akamwambia ani vile tunakuanga busy. Akamwambia okay, unakuanga busy? Oh, ni vile tunakuanga busy. Titus akamwambia ni sawa, I do understand. What about our kid? Mtoto wetu anaendelea aje? Akamwambia mtoto anaendelea poa, anashindanga tu ameimba baba, anataka kukuona. Titus akamwambia wow, I'm happy to hear that. I wish ningekuwa hapo karibu at least nibebe mtoto wangu ni feel. Usikii nilishaambia hadi madhe akafurahia anamngoja. Ehe, akamwambia wa mbona ulikimbia hivyo kumwambia, si ungetulia tu kwanza hadi ni come home. Akamwambia Titus akamwambia ai, si ni mjukuu wake, lazima ningemwambia tu. Aha, akamwambia okay, kidogo tu nimalize kazi. Titus akamwambia no problem, maliza then unistue. Ehe. Hii hata ni jana. Akimwambia hi, can I video call you? Nimekumiss sana. Akamwambia no, don't video call please. Don't video call. Saa hii niko busy na mdozi yako karibu. Akamwambia okay, no problem. The moment utaenda kulala utaniambia.
Mbona unajishika?
Akamwambia hapana, siwezi kukuambia hiyo time juu huku huwa wataki simu za usiku zikilialia.
Anatuharibia
Titus akamwambia no problem, so tufanye aje na nimemiss kukuona. I wish nione hata mtoto. Simpige picha nimuone. Simpige picha hata unitumie. Ehe. Akamwambia sawa, kesho asubuhi nitakupigia.
Haya. Huyo ndio bibi sasa.
Anatudanganya.
Mtoto hadi amesikia baba yake anasomwa, kaanza kulia.
nimesikia kwa masikio yangu ama nimesikia
Hiyo ni uongo, anatuharibia ndoa. Sijui pale ametoa.
Ah? Si uongee, huna neno. Umechanganyikiwa sasa. Ulikataa mtoto ni wako.
bro, hiyo ni story umetoa wapi? Umetoa kwa simu ya nani?
Simu yake.
Ya huyu.
Simu ni yake.
Hiyo ni uongo.
Mimi nakupenda.
Simu ni ya huyo bibi yangu ama ni simu ni ya mwingine hiyo?
Ni ya huyu bibi yako unayeita bibi.
Hebu nionyeshe, hebu nionyeshe bro.
Niweke tena password.
Wajua mimi nimeona akijaribu kung'ang'ania simu kukataa. Nini, kwa nini na kwa nini ulikuwa unakataa?
Hiyo message si zangu.
Haki ya Gai. Kwani ni nini tena? Nini hii?
Oh, hata sikuwa nimeona kumbe Titus ako Nairobi.
Unashtuka nini?
Naona hapa namwambia, "Hey babe, already nimefika country bus. Si tunaweza patana Nairobi. Tunaweza patana town."
Tulia.
Tulia.
Get.
Tunaweza patana town. Bibi yako akamwambia ki sita make. Nilikwambia utulie, the moment utakuwa ukikam uniambie. Aha, Titus akamwambia okay, singekuambia juu imekuwa emergency.
Mbona wamshika mkono?
Imagine pia mimi kuna kakazi nimeitiwa hapa hivi ndio nakuja kuifanya. But anytime ukiwa na nafasi unaweza nistua, niko side za Kawangware. Akamwambia okay, no problem. Mimi naye niko side za Utawala. So the moment nitakuwa free nitakutafuta. Kwa hivyo Titus ako Nairobi. Tuite Titus.
Bibi mwema. Bibi unayempenda.
Tuite Titus. Director, tulete Titus. Tuchome hii kitu kabisa.
Mimi simjui.
Titus huyu ambapo message zimetumiwa.
Aha.
Ati yuko wapi?
Aha. Naona akisema ako Kawangware.
Uliza bibi yako.
Hebu piga piga namba.
Ati hiyo mambo katoka wapi kwenye simu yako? Why? Unataka kumaanisha? Yaani sasa unajua paka nimeishiwa na maneno bwana. Ni nini hii?
So payuka venye ulikuwa unapayuka.
Mimi sijui.
Payuka.
Haya, ongea.
Nilikwambia, sikuambia.
Wanatuharibia ndoa.
Ladies and gentlemen, this is Pasta Show.
Eh?
Acha tuone kama tutapata Titus. Mi napendanga mambo ikiharibika.
Wewe mwanamume si uongelee sasa.
We always want problem.
Sasa umejua kweli wapi?
We don't need peace. Kata hiyo kitu.
Muongeleshe bibi yako. Bibi.